Bana, leo ninakusogezea season ya Prison Break namba 5. Hii ni moja kati ya season ambazo zishawahi kutamba sana miaka ya nyuma, na endapo wadau mkiipenda basi nitawasogezea yote. Na leo ninaanza episodi ya kwanza, na kwa wale ambao hawajawahi kuangalia hata episodi moja ya Prison Break, labda nikupe utangulizi kidogo upate kufahamu. Kuanzia season ya kwanza mpaka season ya 4 ilikuwa inaelezea hadithi ya makaka wawili, yani mtaalamu wetu Lincoln Burrows pamoja na mdogo wake aliyekuwa anatambulika kwa jina la Michael Scofield. Sasa sakata lilikuwa kama hivi. Lincoln alikuwa amepewa kesi ya mauaji na kwenda gerezani. Mdogo wake aliyekuwa anatambulika kwa jina la Michael, ili aweze kumsaidia kaka yake apate nafasi ya kurudi tena uraiani, huyu mwamba alifanya tukio naye ili aweze kupelekwa katika lile lile gereza alilokuwepo kaka yake. Na baada ya kuweza kufanikiwa kuweza kufanya misheni hizi, huyu mwamba alifanikiwa kuweza kumwokoa kaka yake, lakini sizoni ya 4 iliweza kuisha tukionyeshwa mtaalamu wetu Michael akiwa amepoteza maisha. Je, ni kweli mtaalamu wetu alipoteza maisha? Basi hapa tunaanza sizoni ya 5 episodi ya kwanza kwa kuweza kuisikia sauti ya mtaalamu wetu Michael ikisema ya kwamba kuwa huru kuna gharama, lakini pia wafu wanaongea endapo ukiwasikiliza kwa umakini. Hii ilikuwa ni sauti ya huyu mwamba. Lakini hapa sini ya kwanza tunaifungua kwa mwamba mmoja aliyekuwa anatambulika kwa jina la T-Bag ama Bagwell. Huyu mwamba leo anatoka gerezani katika gereza moja lililokuwa linafahamika kwa jina la Fox River. Hili ndio gereza ambalo lililoanzia hadithi yote ya hii filamu. Na hapa mtaalamu wetu Bagwell pindi alipokuwa anatoka, bwana alipewa bahasha moja, lakini bahasha hii baada ya huyu mwamba kuweza kuiangalia alishtuka sana. Ni nini alichokiona? Bwana, mimi siwezi kufahamu, lakini tutapata kuweza kutambua hapo mbele kidogo. Tukiachana na mtaalamu wetu T-Bag, tukirudi upande wa pili tunakutana na mwamba mmoja aliyekuwa anatambulika kwa jina la Lincoln. Tunamwona akiwa anakimbizwa na wahuni fulani. Huyu mwamba alikuwa anadaiwa kiasi cha fedha cha dola 100,000 pesa taslimu za Marekani. Lincoln baada ya kufanikiwa kuwapiga chenga hawa wahuni, safari yake ilielekea moja kwa moja mpaka nyumbani. Lakini leo baada ya kuweza kufika, bwana, kwa mshangao mkubwa anakutana na mwamba aliyekuwa anatambulika kwa jina la T-Bag. Lincoln alikuwa mkubali kabisa mtaalamu wetu T-Bag. Lakini T-Bag siku hii ya leo alipofika aliweza kumkabidhi bahasha. Bahasha hii mtaalamu wetu Lincoln baada ya kuweza kuiangalia, nasi tunapata nafasi ya kuweza kutazama. Bana, hapa tunaiona picha ya mtaalamu wetu Michael akionekana akiwa gerezani. Japokuwa picha hii ilikuwa haionekani vizuri, lakini mtaalamu wetu Lincoln alimwambia T-Bag ya kwamba swala hili unaloniambia haliwezekani, kwani huyu mwamba tayari alishapoteza maisha toka kitambo. Na baada ya kuweza kuongea yale maneno, bwana, mtaalamu wetu Lincoln aliweza kumtimua T-Bag. Lakini T-Bag baada ya kuweza kuondoka, mtaalamu wetu Lincoln aliamua kuweza kufunga safari mpaka sehemu ambapo alipokuwa anaishi shemeji yake, yani mke wa mtaalamu wetu marehemu Michael. Lincoln baada ya kuweza kufika hapa kwa Sara aliweza kumpatia ile bahasha na kumwambia kwamba kuna uwezekano wa mtaalamu wetu Michael akawa bado yupo hai. Sara aliweza kukataa na akamwambia ya kwamba kama angekuwa bado yupo hai basi mimi ningeweza kufahamu, lakini pia sosi ya mtu ambaye aliyeweza kukupatia huu ujumbe mimi siwezi kumwamini. Bana, hapa bado kukawa kuna wasiwasi. Je, waweze kuamini ya kwamba ujumbe aliyoweza kuleta mtaalamu wetu T-Bag ni wa kweli au la? Lakini tukiachana na wao, tukirudi upande wa pili kwa mtaalamu wetu T-Bag siku hii ya leo, kipindi ambacho alikuwa anaendelea na kuweza kusoma email zake kwenye kompyuta, bana, ghafla aliweza kukutana na meseji ikimwambia ya kwamba anahitajika kwenda kukutana na daktari mmoja aliyekuwa anatambulika kwa jina la Whitcomb. Na mtaalamu wetu T-Bag baada ya kuweza kufika kwa yule daktari aliambiwa ya kwamba kuna mtu ambaye asiyejulikana ameweza kulipa pesa ili yeye aweze kuwekewa mkono wa chuma wa bandia. Ebana, hii kazidi kumchanganya mtaalamu wetu T-Bag na kujiuliza maswali mengi, ni mshua gani ambaye aliyeweza kulipa pesa zote kama hizo kwa ajili yake? Ebana, tukirudi kwa mtaalamu wetu Lincoln, leo alielekea mpaka kwenye kaburi la mdogo wake, na baada ya kuweza kufika hapa na kuongea maneno machache, kipindi ambacho alikuwa anahitaji kuondoka, ebwana, ghafla baada ya kuweza kuangalia katika ile picha aliyokuwa nayo mkononi mwake na ile bahasha, alipata wazo na kwenda kuchukua penseli na kisha kuanza kufuta baadhi ya maneno, kitu ambacho kikampelekea kuweza kupata neno moja ambalo lilikuwa linasomeka kama Ogijia. Mwamba baada ya kuweza kuligugwa alitambua ya kwamba ilikuwa ni jina la gereza lililokuwa linapatikana Yemen. Ebwana, hii ikaweza kumshtua sana mtaalamu wetu Lincoln, lakini hapa alitambua kabisa ya kwamba mdogo wake huwa ana tabia ya kuweza kuacha ujumbe kila sehemu. Hapa mtaalamu wetu usiku wa manane alirudi Mpaka pale kaburini, na baada ya kuweza kufika hapa na kuweza kuchimba ebana, kwa mshangao mkubwa aliweza kukutana na suti ambayo ilikuwa ipo tupu. Lincoln aliweza kukumbatia sana koti la suti la mdogo wake, na hapa akatambua kabisa kwamba mdogo wake atakuwa bado yupo hai. Lakini mtaalamu wetu Lincoln kipindi ambacho alikuwa anatoka makaburini, baada ya kuweza kufika kwenye traffic light na kusimama, ghafla pembeni yake kuna gari moja ambalo lilikuwa limesimama naye kwa pembeni. Gari hili kwa kutumia mtambo wa kompyuta wa kisasa kabisa liliweza kucontrol gari la mtaalamu wetu Lincoln na kuongeza spidi, kitu ambacho kikapelekea gari hili kuondoka mkuku mkuku na kwenda kuangukia mtoni. Lakini mtaalamu wetu Lincoln alifanikiwa kutoka mle ndani akiwa hai, huku akiwa ameshika koti la mdogo wake Michael. Ebana, chapchapu mtaalamu wetu Lincoln akampigia simu shemeji yake Sara na kumwelezea kila kitu kilichotokea. Lakini kipindi ambacho alikuwa anaendelea kuongea naye bwana, ghafla kuna gari ambalo liliweza kupaki kwa nje na kisha akatoka mdada mmoja ambaye alikuwa ameshikilia bunduki na kuingia mle ndani, kitendo ambacho kikamfanya bibie huyu Sara kumwomba mumewe aweze kumletea bunduki, na hapa akaenda kumficha mtoto wa Michael ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Michael Jr. Lakini yule mhalifu baada ya kuweza kuingia humu ndani aliweza kumpiga Jacob ambaye alikuwa ni mume wa sasa wa Sara risasi ya mguu. Lakini kabla hajaenda kumzuru Sara bwana, ghafla maskari polisi waliweza kufika pale. Hii ikampatia nafasi bibi huyu Sara kwenda kumsaidia mumewe na kumwaisha hospitalini. Lincoln baada ya kuweza kupata taarifa alielekea mpaka hospitalini, na baada ya kuweza kufika pale akaanza kuongea na Sara na kumwelezea kila kitu ya kwamba Michael bado yupo hai, kwani kaburini hakuna mwili wake, na hata mwamba wetu alikuwa amekuja na ushahidi wa koti ambalo alikuwa amemvika mtaalamu wetu Michael kipindi ambacho alikuwa anakwenda kumzika. Lincoln baada ya kuweza kumhakikishia Sara ya kwamba mtaalamu wetu Michael bado yupo hai, aliweza kumuomba bibie huyu na kumwambia kwamba waweze kwenda kumtafuta mtaalamu wetu Michael katika nchi ya Yemen. Lakini bibie huyu aliweza kukataa kuongozana na mtaalamu wetu Lincoln katika nchi ya Yemen, kitendo ambacho kikamfanya mtaalamu wetu Lincoln kwenda kuomba msaada kwa mtu mwingine ili aweze kufanikisha safari yake ya kufika Yemen. Safari yake ilimpeleka kwa rafiki yake mmoja aliyekuwa anatambulika kwa jina la Mike Jones. Huyu alikuwa ni mmoja kati ya team members aliyekuwa anapatikana zamani sana katika gereza la Fox River na ni mtu ambaye aliyeweza kusaidiwa na mtaalamu wetu Michael kutoroka gerezani. Na huyu mwamba kwa sasa alikuwa ni Muislamu kweli kweli. Hivyo hapa baada ya kuweza kusikia habari za mtaalamu wetu Michael, yeye akasema ya kwamba alitambua ya kwamba mtaalamu wetu alishapoteza maisha zamani, lakini baada ya kuweza kupata taarifa ya kwamba alikuwa katika gereza lililokuwa linatambulika kwa jina la Ujiji, alisema ya kwamba hili ni gereza ambalo ni hatari sana na ni gereza ambalo linashikilia watu magaidi pekee. Watu hao baada ya kuweza kupiga simu kwenye lile gereza na kuweza kuomba details za mtu aliyekuwa anatambulika kwa jina la Michael, kulikuwa hakuna details zozote. Lakini pia hata pindi walipojaribu kuweza kutafuta katika mtandao labda wataweza kupata habari zozote zilizokuwa zinamhusu Michael, kulikuwa hakuna habari zozote, bali kulikuwa kunaonekana picha za watu wengine. Ebana, hii kamfanya mtaalamu wetu Lincoln kuanzisha mipango kazi ya kuelekea katika nchi ya Yemen, na japo aliweza kuonywa ya kwamba sehemu ile ni hatari sana kwa sasa, lakini mtaalamu wetu hakuweza kusikia. Ebana, lakini mtaalamu wetu kipindi ambacho alikuwa anahitaji kuianza safari ya kuelekea Yemen, hapa alikuja mtaalamu wetu Sinot ama mtaalamu wetu Mike Jones na kusema kwamba anahitaji kuweza kuongozana naye kuelekea Yemen, sababu yeye alikuwa anaitambua vizuri lugha ya watu wa sehemu ile. Lakini pia siku hii ya leo aliweza kukutana na mtaalamu wetu mmoja aliyekuwa anatambulika kwa jina la Sukle. Huyu mwamba naye alikuwa ni mmoja kati ya mtu aliyeweza kusaidiwa na Michael kuweza kutoroka katika gereza la Fox River. Lakini kipindi ambacho alikuwa anaondoka, wale watu ambao walikuwa wanamfuatilia walikuwa wanamwangalia. Hawa watu ni kina nani? E bwana, tutaweza kupata jibu hapo baadaye. Baada ya safari, e bwana, mtaalamu wetu Lincoln anafanikiwa kuweza kufika katika nchi ya Yemen, lakini cha kushangaza raia wa sehemu hii wengi walikuwa wanahitaji kuweza kutoroka katika nchi hii, sababu sehemu hii kulikuwa kuna vita ambayo ilikuwa inaendelea, vita ambayo ilikuwa inaendeshwa na magaidi. E bwana, hawa ungwana baada ya kuweza kushuka, alifika mwamba mmoja na kuambia kwamba ameweza kutumwa na Sheba aje kuwachukua, lakini umwamba baada ya kuweza kuwachukua aliwapeleka mpaka katika sehemu moja, sehemu ambapo kulikuwa kuna magaidi. Hapa mtaalamu wetu Lincoln pamoja na Sinot wakaanza kupambana, na baada ya kuweza kupambana, ghafla anafika Sheba mwenyewe na kuwachukua kuwapeleka sehemu salama zaidi. Ebana, tukirudi nchini Marekani kwa mtaalamu wetu T-Bag, baada ya kuweza kuamka kutoka katika ile operesheni ya kuwekewa mkono wa bandia wa chuma, mkono ambao ulikuwa ni kama vile wa Terminator, kitu ambacho kikamfanya mtaalamu wetu T-Bag kuweza kukasirika na kumuuliza daktari aweze kumwambia mtu aliyeweza kugharamia operesheni hii ni nani. Daktari alilazimika Kuweza kutaja jina na kusema kwamba mtu yule anafahamika kwa jina la Otis. Ebana, hii kazidi kumchanganya mtaalamu wetu T-Bag zaidi, kwani jina hili tafsiri yake lilikuwa lina maana ya kwamba nobody. Lakini pia hata upande wa pili wa mtaalamu wetu Lincoln, katika tagi ambayo ilikuwa inapatikana kwenye koti alilokuwa amelivaa, koti la mdogo wake Michael, kulikuwa kuna jina ambalo lilikuwa linasomeka kama Keniel Otis. Hii hakuweza kuitilia sana maanani, lakini ghafla anaweza kufika Sheba na kumwambia kwamba kuna mtu tayari alishampata kuweza kuwapeleka katika gereza la Ugijia, lakini kwa mabadilishano ya mtaalamu wetu Lincoln aweze kutoa pasipoti yake. Ebana, lakini baada ya kuweza kufika na kuulizia kwamba jina la mtaalamu wetu Michael, aliambiwa ya kwamba kuna mtu anayetambulika kwa jina hilo, lakini Sinoti baada ya kuweza kuonyesha picha, mlinzi wa hili gereza aliweza kuita kwa jina la Keniel Otis, na Sheba baada ya kuweza kusikia hili jina aliweza kubwata na kupiga kelele na kusema ya kwamba huyu mtu ni gaidi na anafanya kazi kwa ukaribu kabisa na wahalifu. Lakini mtaalamu wetu Michael baada ya kuweza kufika hapa alisema ya kwamba hawatambui hawa watu, na kipindi ambacho alikuwa anaongea hapa mtaalamu wetu Sinot alikuwa na rekodi, lakini kwa upande wa mtaalamu wetu Michael ama Keniel Otis akaanza kupiga kelele na kusema ya kwamba hawa watu hawafahamu waweze kuondoka hili eneo. E bwana, hivi ni kweli mtaalamu wetu Michael hawafahamu hawa watu ama kumbukumbu zake zimeweza kupotea? Ni nini kitajili katika mwendelezo wa hii season? E bwana, usikose katika episodi itakayofuata, na hapa ndio mwisho wa episodi ya kwanza, lakini usisahau kushare, kulike na kusubscribe kwa ajili ya kupata vigongo vikali kila siku.